J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Nipo kwenye ofisi za Fabrizio Romano wa Tanzania. Huyu si mwingine ni Dominic Salamba. Habari kubwa zaidi ni mambo ya kimichezo, mwanamichezo popote pale ulipo. Naitwa Chris Beda Mwaja Nduro na nyuma ya kamera ni AP Classic. Twende sawa. Kaka Salamba, uko sawa?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa, buheri wa afya.
Okay, naona ligi imemalizika, wananchi wamefanya yao kwenye paredi.
Nafikiri ni utaratibu ambao saa hizi ni kama vile umezoeleka. Wanakuambia mazoea hujenga tabia na baadaye inakuja kuwa kama sheria, kwa maana kwamba ni msimu wa nne sasa. Kwenye kila msimu wanafanikiwa kuweza kuchukua makombe almost yote ya ndani, lakini pia wanafanikiwa kuweza kufanya hizi paredi ambazo kimsingi zinakwenda kutangaza soka letu Afrika na kufanya watu waamini kwamba bado kuna mataifa ambayo yanathamini mpira au soka la ndani. Ujue ni nadra kwa siku za karibuni kuona mataifa mengi ya Afrika yakipenda timu zao za ndani za dhati, ukitoa timu za taifa. Sasa ukiona watu wanakutana kwa timu taifa Nigeria, Kameruni, lakini kukuta timu ya ndani ikawa ina mashabiki na mahaba kama ambavyo Yanga wameweza kufanya ni kitu nadra kidogo. Ukienda Afrika Kaskazini unawaona, lakini kwenye baadhi ya moments, lakini kwa sisi imekuwa tofauti, unaweza kuona swala zima la kwenye parade, lakini pia unasikia wanaitana kwa ajili ya supu. Kwa hiyo wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa. Kwa binafsi nafikiri ni kitu kizuri cha kujivunia, lakini pia kinakwenda kutoa chachu na kwa timu nyingine pia waweze kuona kumbe wao ukifanikiwa kufanya katika kitu kama hiki, na wenyewe pia watakuja kufanya kitu kile katika msimu unaokuja na kwenda kushika nyoyo au kushika hisia za mashabiki wako.
Na kuna jambo kweli umelizungumzia hapo kwamba nataka nitamani nikuulize kuhusiana na hasira za timu pinzani kuhusiana na hiki ambacho nakifanya Young Africans. Tunafahamu timu zingine zinatamani kufikia hapa walipofikia Young Africans, lakini pia bado Yanga wanatamani pale pale walipoishia waendelee pale pale. Unadhani kuna ugumu kiasi gani? Mpinzani anataka awe kama Yanga na Yanga anataka kuendeleza ubora wake pale pale.
Nafikiri kwa upande wa mpinzani, yeye cha kufanya ni kuweza kuangalia na kuweza kumiti zile standard ambazo Yanga ameziweka. Yaani lazima ili uweze kuwa bora, lazima uweze kufanya assessment ya yule ambaye yuko pale juu na ukaona maeneo ambayo ana ubora, mapungufu yake, ili uweze kuyafikia na kuweza kuyazidi. Yanga wana kazi kubwa ngumu, moja kubwa sana, kuhakikisha kwamba wana maintain. Wanakuambia siku zote kupanda juu sio issue, issue ni ku maintain kuwa pale juu. Kwa hiyo Yanga wanakuwa wanajua kwamba kwenye kila msimu lazima utakuwa unaongezeka ugumu kwenye kila mchezo, kwa sababu kila timu inatamani kuweza kwenda kuvunja uteja ambao umeweza kupata. Katika msimu huu Yanga ameweza kuzifunga timu 12 home and away. Ni timu tatu tu ambazo hakuweza kuzifunga home and away, ambazo ni Azam, Singi, nani, Dodo, nani, Tabora pamoja na JKT. Lakini wengine wote waliobakia, maana yake kwa yule ambaye amefungwa magoli 9 hawezi kukubali msimu unaokuja afungwe tena 9. Yule ambaye alifungwa mechi zote mbili na kutoa alama 6 hawezi tena kukubali atoe pointi 6. Kwa hiyo maana yake kila mmoja atakuwa anajiandaa akijua kwamba anakutana na bingwa. Kwa hiyo siku zote mechi za bingwa zinakuwa ni ngumu, kwa sababu kila timu inakuja kuja kumprove wrong na kuona kwamba na wao wameweza kuimprove kwa baadhi ya mambo. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Yanga anataka kufanya ni kuweza kuboresha ubora alionao, ku maintain, lakini pia kufanya anaongeza kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo wakati mwingi wamekuwa ukiwaona viongozi wao ni watu ambao wanafanya assessment ya kila mchezaji na kwenye kila nafasi kuweza kuona nini kifanyike. Utakuwa ni shahidi, kuna kipindi walifanya mabadiliko kwenye sehemu ya goalkeeping, wamekuja wamefanya mabadiliko kwenye sehemu ya defender, ushambuliaji. Kwa hiyo ile inawafanya waweze kumaintain ubora ambao wako nao. Kwa binafsi nategemea kuweza kuona kwamba wakiongeza makali, lakini pia kiu yao kubwa ukiangalia Yanga sio mataji ya ndani. Ndani humu ndio wanaongoza, ndio wamedominate, ndio eneo ni wababe wa soka la ndani. Kiu yao kubwa ni kwenda kutawala katika soka la Afrika, kwa maana kwamba walifika robo finali, walifika finali, lakini malengo yao saizi ni walau wafike nusu finali au finali ya klabu bingwa barani Afrika, kama sio kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ukiangalia hata aina ya usajili ambao wanataka kuufanya unaakisi malengo ambayo wamekuwa wakiyazungumza na kuamini siku moja watakwenda kuyafikia.
Naam, lakini pia Engineer Hersi aligusia kuhusiana na uwanja. Ujenzi wa uwanja uenda ukaanza muda si mrefu. Yanga wanakwenda kuondokana na kadhia gani pengine za nje na ndani ya uwanja endapo wakifanikisha kupata uwanja wao?
Ukiwa na uwanja wako ni kitu tofauti, ni very special, ni unique character ambayo inakufanya kwanza uweze kuwa na ukomavu, lakini pia inakuwa ni sehemu ya kuweza kugenerate income, unakwenda kuongeza mapato. Kwa nini? Kwa sababu leo hii ukienda kucheza kwa Mkapa au sehemu nyingine yoyote, maana kuna gharama kubwa ambayo unakuwa wanakuchaji pale kwa maana ya mechi, lakini pia hata mgawanyo Wa ile pesa. Wakati mwingine unaweza kuona pengine mechi imeingiza milioni 500, 400, ukafikiria yote anachukua timu mwenyeji. Kuna mchanganuo mkubwa wa ile pesa, unaweza kujikuta katika milioni 400 unapata milioni 200 au 100 na kitu, kutokana na ule mchanganuo ambao umewekwa, na ni mchanganuo ambao ni rafiki na ambao upo. Lakini sasa ukiwa na timu yako, maana kuna baadhi ya vipengele vitapungua pale. Kwa hiyo utakuwa unapata pato kubwa, lakini pia inakupatia uwezo wa kuwa na maamuzi wa kuweza kutumia uwanja wako wakati wote. Leo uweze kwenda pale Taifa au sehemu nyingine ukaomba ukaambiwa una kazi nyingine, lakini ukiwa na uwanja wako inakuwa ndio nyumbani kwenu. Sasa ukisema uwanja nyumbani, ndio maana nyumbani, kwa maana kwamba ni uwanja ambao funguo na kila kitu mnadili nacho nyinyi wenyewe. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kujipanga, lakini pia inakwenda kutoa confidence na kufanya mashabiki waamini kwamba kweli wako nyumbani na wanastahili kupata matokeo. Kwa hiyo binafsi nafikiri itakwenda kuwa ni kitu cha kipekee ambacho kitakwenda kutengeneza historia katika soka yetu kwa ukanda wetu, kwa sababu timu nyingi za ukanda wetu hazina viwanja vyake. Hata ukienda kwa South Africa viwanja vingi ni vya miji, unakuta labda ni Johannesburg au whatever ndio uwanja wa mji, lakini klabu kama klabu kuwa na uwanja pengine ni Mamelodi, na wenyewe uwanja wao hautumii kwa maana katika mechi hizi za kimataifa. Lakini nafikiri Yanga wakifanikiwa wanaweza kuwa ni miongoni mwa timu chache ambazo zinamiliki viwanja vya kisasa ambavyo vitakuwepo katika ukanda wetu Afrika Mashariki na Kati.
Kuna tetesi zipo hapa, japokuwa bwana Romano hapo sijasikia kutoka kwako. Hizi baadhi baadhi tu anazungumza na Mzengo juu ya kocha Miloud kwamba hatoshi ndani ya Young Africans, kwamba kuna baadhi ya kiongozi mkubwa hakubali pengine zile namna ambavyo wanaongoza Young Africans Hamdi Miloud. Labda ni hii kwa performance yake, namna ambavyo ameongoza Yanga kwa kipindi kifupi, unadhani ni sahihi kweli kuondoka Yanga?
Sasa nafikiri swala la kuondoka sio tu swala la toshi. Unajua coaching au football ni ajira kwa wachezaji, kwa makocha makipa, kwa watu wa utawala. Hiyo ni ajira kama ajira nyingine, kama vile unafanya ajira. Kwa hiyo kwenye ajira maana yake pana makubaliano ya pande zote mbili. Yaani kuna demand, tunasema una demand alafu mnakaa mnafanya negotiation. Kwa hiyo hatuwezi kujua wakati wanamchukua Miloud, kwanza walikuwa wamemchukua ni kama ni career coach, kwa sababu Yanga walikuwa wameshapoteza walimu wawili, na mwalimu wa pili ambao wanataka kukaa naye mwalimu Sidi aondoka ghafla kwa short notice, kwa hiyo ikawa lazima achukue mwalimu mwingine. Sasa zile terms ambazo walikuwa wanawekeana ndio inaweza kuwa ni sehemu ya kwanza kwenda kuanzia kwenye mkataba unaofuata. Sasa wengi hatufahamu terms ambazo zilikuwa zimeweza kukubaliana. Yanga walimchukua kama kocha wa muda, lakini na yeye pia anaweza akawa na mahitaji yake ili aweze kuwa kocha wa muda mrefu. Kwa hiyo kila upande unaangalia na kila upande unafanya assessment kwenye hii ofa ambayo nimeipata au ambayo anataka kunipa inaweza kunisaidia ni compare na ofa nyingine ambazo ninazo. Kwa sababu unaweza kusema pengine Yanga wanataka kuachana naye, pengine ana ofa nyingine, au Yanga wapata kocha mwingine ambao anahisi pengine ni bora kuliko yeye kwa ofa ya chini. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini pia kuna hata falsafa na vitu vingine. Binafsi naamini kwamba hawawezi kumfukuza mwalimu ambaye ana potential kiasi hiko na wanamhitaji na wana capacity hiyo. Basi ukiona kama ameondoka, basi maana yake ni kwamba pengine wameshindwa kufikiana kwenye baadhi ya mambo na kila upande ukaamua uchukue nafasi yake ya kuweza kuendelea na maisha mengine.
Kwa hiyo hapo kidogo kwa upande wako kwa uchache, mezani kwako una taarifa hiyo kwamba kocha wa Yanga anaweza akaondoka msimu ujao?
Mimi nadhani hiyo nishazungumza muda mrefu. Yaani nikizungumzaga I'm take serious.
Ndio.
Baadaye ukizungumza wengine mnakuja mnachukua, nishazungumza kwamba hata kuwa sehemu ya kikosi kwa msimu unaokuja, kwa sababu plan za Yanga zilikuwa ziko tayari washazipanga kwa mwalimu mwingine.
Ndio. Kwa msimu unaokuja.
Ambacho kwa kinatokea ni kwamba ule muda ambao walikuwa mpata hiyo shida wasingeweza kumpata mwalimu mwingine. Kwa hiyo kama kuchukua mwalimu wa muda, ikiwa ile wa kwanza washafanya naye makubaliano kwa sehemu kubwa, kwa hiyo tu kuendelea na makubaliano yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo simuoni akiwa kwenye sehemu ya benchi la ufundi la Yanga, si kwamba sio bora, tayari Yanga walikuwa wameshaanza mazungumzo na makubaliano ya mwalimu mwingine ambaye sasa anakuja kuchukua timu na kuweza kuendelea nayo.
Okay. Okay, leo hapa tugusie usajili. Hapa tunazungumzia mpira sababu najua kwenye usajili huku tutakutafuta siku yake. Tumalize hapa kwa wananchi Young Africans msimu unaokuja. Naona labda Yanga wanahitaji maboresho kiasi hicho ama ni kawaida tu ili timu yao iweze kuwa vizuri. Sababu tetesi zimekuwa ni nyingi na tutakuja kuzungumza na upande wako siku nyingine. Sana nataka kufahamu hapo tu msimu ujao Yanga inahitaji maboresho makubwa ama ni kidogo?
Kwa ungesema kama wanacheza ligi tu na FA na Muungano, Mapinduzi na Ngao, unaweza kusema kwamba hawahitaji mabadiliko yoyote kwa kikosi chao kujitosheleza, kwa sababu wana ubora ambao uko mbali kumpenda timu nyingine.
Ndio.
Ila kwa sababu wanaingia kwenye klabu bingwa na wakiwa wana ubingwa wa ligi, ni mabingwa wa nchi wanakwenda, ni lazima waweze kufanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo. Eneo la kwanza nafikiri ni eneo la Beki wa kulia na beki wa kushoto.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kulia ya Okwasi tumeweza kuona amekuwa na injury za muda mrefu na atakaa almost mwaka mzima bila kucheza. Sawa, tuna Israel Mwenda, lakini pia tuna Kibwana Shomari, ni walinzi wazuri, lakini when it comes unazungumzia nusu finali, finali ya klabu bingwa, lazima uwe na quality nyingine kubwa ambayo itakuja kuongezea hao ubora.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri eneo ambalo watakao kubadilika. Lakini pia eneo lingine naliona ni eneo la beki wa kushoto. Bado ukiangalia level ambayo alikuwa amefikia nao mara ya kwanza Lomalisa haiko sawa na Boka. Lomalisa kidogo alikuwa ana kitu cha ziada ambacho Boka hajafikia pale, hasa utulivu na kwenye kushambulia. Bado amekiri pia amekuwa na mapungufu mengi hata kwenye kulinda mazambi, ana light tackle ambayo timu inakuwa na big costed kwa timu nyingine. Kwa hiyo nafikiri kwa kutaka uimara kwenye hilo eneo pia nafikiri na penyewe wanatakiwa waweze kuboresha kupata mtu mwingine. Walinzi wa kati aongezeke mlinzi mmoja ambaye atakuwa na uwezo zaidi ya Jobu na Baka na Mwamnyeto. Yaani awe zaidi ya wale. Tunajua Jobu Baka ni among of the best defender in this country, tunafahamu. Lakini sasa unapotaka kwenda kuwa na uhakika wa michuano ya kimataifa, ni lazima upate beki mwingine ambaye ndo atakuja kucheza whether na Jobu au na Baka au na Mwamnyeto. Kwa hiyo nafikiri pale lazima waweze kuongeza mlinzi mwingine wa kati ambaye ana experience na ni bora kuliko hawa ambao wapo. Eneo la kiungo cha ulinzi anatakiwa aongezeke kiungo mmoja wa ulinzi ambaye atakuja kusaidia na kazi na Aucho. Tunafahamu Aucho ni among of the best midfielder ambao wamekuwa kutoka katika taifa letu, lakini sasa age nayo inazidi kusogea, kwa hiyo uwezekano wa kupata injury unakuwa ni mkubwa, vitu kama hivyo. Energy wakati mwingine inaweza inashuka inapanda, kwa hiyo lazima utafute kiungo mwingine ambaye atakuja kupati na wakati mwingine kutake over. Eneo lingine ni kiungo namba 8 wa ushambuliaji, na pia nafikiri wanahitaji mtu mmoja, na eneo lingine nafikiri kwenye eneo la either namba 10, ya kupanda namba 10 au winga moja.
Okay, sasa naona kama wanatupa kodi fulani hivi au nisije kama zenyewe kaka SALAMBA hizo. Sasa hapa tumalize, pengine wiki hii naona ligi ya Bongo hamna sasa hizi. Kwenye swala lako la maokoto limekaaje wiki hizi?
Watu wangu Mokoto wao wanaendelea kupiga tu. Siku ile unapiga leo, unapiga kesho kama ambavyo ulipiga jana na juzi. Yaani ni kawaida. Kwa cha kufanya tu ni kuendelea kutufuatilia, mechi ziko nyingi. Unaweza kusema ligi zimeisha, lakini bado tuna ile michuano ya vilabu ya dunia ya FIFA inaendelea, kuna ligi mbalimbali zinaendelea, kuna michuano ya kufuzu inaendelea, World Cup na vitu vingine vingi. Kwa hiyo sisi ndio wenye mpira wetu.
Ndio.
Sisi ndio ambao tunazifuatilia ligi zote duniani. Kwa hiyo cha kufanya kila siku ni kuweza kutufuatilia katika platform zetu, lakini pia kwa wale ambao wanataka kulipia ni very simple. Chukua simu yako, andika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, namba kampuni 610 251 28. Baada ya hapo unaweka kiasi kwa siku 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000, VIP 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri, utapokea ujumbe kutoka SALAMBA TV na Selcom kwamba umejiunga na uko tayari sasa kuanza kuwa miongoni mwa wateja wa kudumu wa Jamvika na SALAMBA. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda kupata free tips, maana yake enda kwa simu yako, nenda kwenye Play Store, pakua application ya SALAMBA TV. Ukiingia pale utakutana na ofa za mikeka ya bure kipindi hiki cha sikukuu, hasa 77 na 88, ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao wanakwenda kunufaika na Jamvika na SALAMBA.
Mimi nikushukuru sana kaka.
Karibu tena.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.